Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo 12, lakini katika miezi hiyo 12, minha arba'atun hurum, kuna miezi minne mitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya aya akasema, fala tadhlimu fihinna, isitokee Muislamu yoyote akafanya dhulma katika miezi hiyo minne mitukufu. Khutba yetu ya leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaishi na anwani inayosema adh-dhulmu thalathatun, dhulma zipo za aina tatu. Mwenyezi Mungu ametukataza kutofanya dhulma katika mwezi wa Rajab, fala tadhlimu fihinna, Waislamu wasifanye dhulma katika mwezi au katika hiyo miezi minne mitukufu. Sasa dhulma ni kitu gani? Dhulma ina maana nyingi sana, lakini sisi tuchukue aina tatu za dhulma. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake anasema adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko za aina tatu. Mtume akasema adh-dhulmu la yatrukuhu Allahu azza wa jalla. Dhulma ya kwanza ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi dhulma hiyo. Mwanadamu akiifanya dhulma hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiacha dhulma hiyo, haihusiani na yeye kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume akasema wadhulmu yughfar, kuna dhulma ya aina ya pili ni ile ambayo mwanadamu akiifanya anasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo dhulma ya pili. Na dhulma ya tatu Mtume akasema wadhulmu la yughfar, na kuna dhulma ambayo mwanadamu akiifanya hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, dhulma ya aina hiyo. Kwa hiyo kuna dhulma ya kwanza la yatrukuhu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala haiachi. Wa dhulmu yughfar, dhulma ya aina ya pili ni dhulma yenye kusamehewa. Wa dhulmu la yughfar, na dhulma ya tatu ni ile ambayo mwanadamu akiifanya hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma dhulmu alladhi la yughfar, imma dhulma ambayo haisamehewi na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume akasema ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhulma ambayo la yughfar. Mwanadamu akiifanya dhulma hii ya kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhulma hii mwanadamu hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema
Ijtanibu as-sab'u al-mubiqat, jiepusheni sana na madhambi al-mubiqat ay al-muhlikat, jiepusheni na madhambi ya aina saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza Mtume akasema ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu akienda kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanya dhulma, na atambue ya kwamba dhulma haisamehewi hii mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kwa waganga, wale ambao wanakwenda visakoni, wale ambao wanakwenda kupiga ramli, wale ambao wanakwenda kuabudu katika mizimu, wale ambao kila mwaka wanakwenda mikoani kwao kufanya matambiko, wanafanya shirki ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watambue ya kwamba hii ni dhulma, na ni dhulma ambayo la yughfar, haiwezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dhulma ya kwanza. Wa Dhulma ya pili, wa dhulmu yughfar, ni dhulma ambayo inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo ni dhulma gani hiyo ambayo inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni dhulma ambayo inakuwa baina fima bainahu wa baina Allah subhanahu
wa ta'ala, au fima baina al-abdi wa rabbih, ni ile dhulma ambayo anayoifanya mwanadamu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Fima bainahu wa rabbih, ni ile anayoifanya mwanadamu baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma hii inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhulma ipi hiyo au dhambi gani hiyo mtu akiifanya inakuwa ni dhulma, lakini akileta istighfari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala anasamehewa? Ni madhambi madogo madogo anayoyafanya mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Mfano, kuna mwanadamu anasengenya. Mfano, kuna mwanadamu anasema uongo. Haya ni katika miongoni mwa mfano wa madhambi madogo madogo yanaingia katika dhulma ambayo inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu umefanya kosa ambalo linaambatana baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dhulma anayoifanya mja baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma hii mwanadamu akileta istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasamehewa. Lakini dhulma ya tatu ni dhulma ambayo la yatrukuhu Allah azza wa jalla, na hii ndiyo mbaya sana. Ni dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiacha dhulma hiyo hata iweje. Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuiacha dhulma hiyo. Ni dhulma ya aina gani? Fadhalamu al-ibad, ni dhulma ambayo mtadhulumiana baina ya waja kwa waja. Ukachukua kitu cha Muislamu mwenzio, ukachukua kitu cha mwanadamu mwenzio, hata kama sio Muislamu, ukaenda ukamdhulumu yule mtu. Kitu hiki, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad inasema la yatrukuhu Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa ta'ala hawezi kuiacha dhulma hii. Ndugu zangu, dhulma ziko za aina nyingi. Inawezekana tafsiri ya dhulma ukadhani ya kwamba kwenda kuchukua kitu cha mtu kisha ukawa hukumrudishia kile kitu chake, lakini hii ni katika moja ya maana ndogo sana ya dhulma. Lakini inawezekana dhulma, umemdhulumu mtu katika cheo chake, ni dhulma. Inawezekana umekwenda kumshushia mtu heshima yake, ni dhulma umemfanyia. Inawezekana ukaenda kumtangazia mabaya kwa watu hali ya kuwa lile jambo hakulifanya, ni dhulma umefanya. Inawezekana ukaenda kuchukua mke wa mtu, ni dhulma umefanya. Inawezekana ukaenda ukavunja mahala ukachukua kitu sio chako, ni dhulma umefanya. Inawezekana ukaenda ukafanya ghushi kwa mtu ukamdanganya, ukajiona wewe ni mjanja, pengine ukampiga kamba au ukampiga saundi, wajisemea vijana wa leo, akakupa kitu, umefanya dhulma. Dhulma hii ndiyo mbaya zaidi, kwa sababu haitoachwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika maisha tunayoishi ya kila siku, ogopa kitu kinachoitwa dhulma, kumdhulumu mtu katika maisha yake. Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume anasema ittaqu da'wata al-mazlum, iogope sana, ogopa sana dua ya mtu aliyedhulumiwa, ogopa sana. Fa innaha laysa bainaha wa baina Allah hijab, kwa sababu dua yake atakayoiomba yule mtu aliyedhulumiwa, baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna pazia baina yake. Yani dua atakayoiomba mubasharatan, moja kwa moja inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ittaqu da'wata al-mazlum, ogopeni sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Na inawezekana mtu akadhani dhulma utakiwe kumfanyia ndugu yako Muislamu tu. La, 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 la. Dhulma hata ukimfanyia asiyekuwa Muislamu, kafiri, Mkristo, Myahudi, Budha, na wasiokuwa na dini, ukimfanyia dhulma akanyanyua mikono yake juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamshtakia Allah, ile dua yake inakubaliwa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maisha yetu ya kila siku tuna watu wangapi tumewadhulumu? Katika mihangaiko yetu, kwenye miamala yetu ya kibiashara, kazi, mambo yetu ya kila siku, kuna watu wangapi tumewatapeli pesa zao? Kuna watu wangapi tumewapiga saundi kwa uongo, kwamba ukidhani mimi namdanganya, kumbe unamdhulumu, unamfanyia ghushi. Kuna watu wangapi tumewafanyia mtindo wa sampuli hii? Maana yake tambua ya kwamba ndugu yangu Muislamu, yule mtu akinyanyua mikono yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Rab, amenidhulumu huyu pesa yangu, ya Rab, amenidhulumu huyu cheo changu, ya Rab, amenidhulumu huyu heshima yangu, ya Rab, kamchukua mke wangu, ya Rabbi, na kuachia wewe, toa hukumu ambayo inamfaa huyu mtu. Ile dua inapokelewa moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujikague katika maisha yetu. Kuna baadhi ya wakati kuna mambo yanaharibika kwenye mambo yetu ya biashara. Kuna baadhi ya wakati kuna mambo yanaharibika kwenye kazi zetu. Lakini hebu kidogo turudi nyuma, tujitathmini. Mara nyingi mimi napenda kuita ni evaluation, ni self evaluation. Hebu rudi nyuma, jikague kwamba kuna nani uliwahi kumdhulumu kwenye maisha yako. Maana kwa kawaida mtu akidhulumu huwa anasahau, lakini yule aliyedhulumiwa anakuwa hawezi kusahau. Wewe inawezekana umesahau, lakini rudi nyuma kidogo, tafuta nani uliwahi kumdhulumu kwenye maisha yako. Dhambi hii akiifanya Muislamu kwa Muislamu mwenzie, akiifanya Muislamu kwa asiyekuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala la yatrukuhu, hawezi kuiacha dhambi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimkosea Allah utaomba istighfari, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ukifanya shirki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kufa kwako ukitubia kweli, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukusamehe kwa hiyo dhambi ya shirki. Kabla ya kufa kwako Mwenyezi Mungu anaweza kukusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Lakini je, umemdhulumu mwanadamu mwenzio? Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuiacha dhambi hii. Sasa basi, inawezekana leo duniani wewe una cheo chako pengine mgambo, cheo chako pengine askari polisi, pengine ni mwanajeshi, mjumbe wa nyumba kumi, au pengine ni diwani, mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au waziri, au ni kiongozi wa nchi, ni rais. Ukamdhulumu katika moja ya watu wako au watu waliokuwa chini yako kwa sababu ya cheo chako au nafasi yako uliyokuwa nayo, duniani atakuwa hana la kukufanya kwa sababu yule ni mnyonge, umemdhulumu. Lakini je, hali itakuwaje siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yule uliyekuwa umemdhulumu, hali itakuwaje katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndiyo mara nyingi huwa napenda kuwaambia Sayyiduna Umar, yeye alikuwa ni Amirul Mu'minin, alikuwa ni kiongozi wa Waislamu, alikuwa akiongoza umma wa Kiislamu. Ilikuwa ikisoma waqifuhum innahum mas'ulun, alikuwa akilia machozi sana, kwa sababu alikuwa anawaza, leo duniani mimi nina mamlaka, ndiyo Amirul Mu'minin. Je, siku nitakayokwenda kwenye mahakama ya Allah nikaenda kuulizwa, pengine kuna raia mmoja sikumfanyia vyema, hali itakuwaje? Sasa wewe leo umemdhulumu mwenzio, ni mnyonge, hana la kukufanya duniani. Pengine wewe ni kidari, unanyanyua vyuma, yule mnyonge dhaifu. Pengine wewe ni meneja kwenye kampuni, ni bosi kwenye kampuni, ukatumia cheo chako ukamdhulumu mfanyakazi mwenzio kwa sababu yeye hana cheo. Pengine wewe ni supervisor mahala umeaminiwa, ukamdhulumu aliyekuwa chini yako. Duniani hana la kukufanya, lakini katika mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mkienda kusimama, wallahi wa rabbul Kaaba, na kuwapieni, utakwenda kumlipa kile ambacho ulichokuwa umemdhulumu. Sasa basi, akhera kutakuwa hakuna pesa, Akhera kutakuwa hakuna kurudishiana heshima. Akhera kutakuwa hakuna kurudishiana vyeo. Akhera kutakuwa hakuna kurudishiana matusi. Akhera kutakuwa hakuna ile umemchukua mke wangu na mimi nimchukue mke wako, hakuna. Nini kitafanyika akhera? Kitakachofanyika akhera ni kuchukuliwa matendo yako mema, atagewa yule ambaye uliyekuwa umemdhulumu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwauliza masahaba zake, atadiruna man huwa al-muflis? Mtume aliwauliza, hivi mnamtambua mtu aliyefilisika ni nani? Anawauliza masahaba, atadiruna man huwa al-muflis, mnamtambua mtu aliyefilisika ni nani? Jawabu la haraka haraka, duniani hapa aliyefilisika ni yule aliyekuwa na biashara, leo biashara hana, kafilisika. Kuna mtu alikuwa na pesa nyingi bank, lakini leo ame bankrupt. Ndio tafsiri ya haraka haraka. Lakini Mtume alipowauliza swali hili masahaba alikuwa na maana kubwa. Masahaba wakamjibu Mtume, almuflisu fina, mtu aliyefilisika kwetu sisi, man la dirhama wala mataa, ni yule ambaye aliyekuwa hana dirhamu hata moja na wala asiyekuwa na uwezo wa kimaisha. Huyo ndiyo mtu aliyefilisika katika sisi tunavyomuona, ya Rasulullah. Mtume akawaambia la, aliyefilisika sio mtu wa sampuli hiyo. Mtume akawaambia aliyefilisika katika ummati wangu ni yule mtu ambaye yati yauma alqiyama bisalati, ni yule ambaye atakayekuja siku ya kiyama aliyakuwa anasala, alikuwa anaswali sana duniani, wazaka, na alikuwa anatoa sana zaka, ameswali sana na ametoa sana. Mtume anasema mtu huyo atakuja siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na zaka zake na swala zake, lakini qad shatama hadha wa akala mala hadha, amemtukana huyu, amekula mali ya huyu, amemwaga damu ya huyu. Mtu huyu siku ya kiyama swala zake, zaka zake na khairati zake zote alizofanya zitachukuliwa, atapewa yule ambaye aliyekuwa amemdhulumu hapa duniani. Tujikague mara mbili mbili, nani tumemdhulumu katika maisha yetu? Umemdhulumu cheo, umemdhulumu heshima, umemtukana, umechukua mke wa mtu, umechukua mali ya mtu. Nani umemdhulumu kwenye maisha yako? Duniani hapa ni mahala pa kupita. Kuna safari tunaelekea katika maisha huko ya barzakh, tunaelekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Duniani hapa tunaishi umri wa miaka 60 mpaka 70. Tuna umri mchache sana kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasali, tunafanya khairat, inawezekana mema yetu yote akaenda kupewa yule ambaye tuliyekuwa tumemdhulumu. Basi inawezekana katika yale mema yako umewadhulumu watu wengi duniani, kiyama yatachukuliwa matendo yako yale mazuri, watapewa wale ambao uliokuwa umewadhulumu. Itafika mahala yale mema yako nayo yatakuwa yamekwisha kwa wingi wa watu uliowadhulumu duniani. Maana kuna watu dhulma duniani wanaifanya ayana bayana, wanaifanya katika simu. Kuna watu mitandao ya simu, social media, wanatumia vibaya. Mtu anakaa na simu yake anamtukana mtu kwenye mtandao, anachukua picha anamtumia mtu, anaruka fanya hivi, pengine anampiga mtu picha mbaya, anamtumia mtu mwingine, anadhalilisha ile shakhsia, ile personality ya mtu, na aliyofanyia hivyo ni wengi hapa duniani. Kiyama matendo yako yote watapewa wale watu uliowafanyia dhuluma, wote watapewa. Itafika mahala matendo yako yatakuwa yamekwisha. Nini kitakachofanyika? Yatachukuliwa madhambi ya wale uliowadhulumu, kisha unapewa wewe katika mzigo wako wa sayiat, katika mzigo wako wa madhambi uliokuwa unayafanya, yanachukuliwa ya wale uliowadhulumu, madhambi yao unagewa wewe, kwa sababu huna khairati, zimekwisha za kuweza kuwagaia wale waliokuwa wamewadhulumu. Madhambi yao yanachukuliwa, unapewa wewe. Hivi ndivyo hali itakavyokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani tumemdhulumu kwenye maisha yetu? Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Khutba yetu ya leo tunakumbushana adh-dhulmu thalathatun, dhulma ziko za aina tatu. Kuna dhulma inasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna dhulma isiyosamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna dhulma haiachwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Inayosamehewa na isiyosamehewa ni dhulma mbili zinazofungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Isiyosamehewa ambayo la yughfar ni ashirku billah, na ile adhulmu yughfar ni katika yale madhambi madogo unayoyafanya kila siku kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ndugu zangu, katika dhulma hizi mbili, ukiacha hii ya wanadamu tunayofanyiana baina ya sisi kwa sisi, katika hizi dhulma mbili tunazomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, kuna dhulma moja wanadamu wanaifanya pasipo kuijua kwamba ni dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ninaisema wazi leo, nimeshawahi kuisema na ninairudia tena kwenye membari, kila mmoja aijue. Katika miongoni mwa dhulma tunazomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua au kwa kutokujua, ni pale Muislamu atakapokuwa amemilikishwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha katika ile mali yake ikawa yeye hafanyi kazi katika miongoni mwa kazi za Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amefanya dhulma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini amefanya dhulma? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasipokuwa na hisabu. Yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, yeyote kati ya sisi hapa atakayeona ameruzukiwa, karuzukiwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametaka ampe ile riziki. Sasa basi, kuna wengi kati ya sisi hapa wamenyimwa kile ambacho ulichopewa wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anachagua katika sisi, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anachagua fulani atakuwa hivi, fulani atakuwa hivi, huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa lofa, huyu atakuwa hivi, atakuwa ana kipato, huyu ana kipato kikubwa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe akakupa ile mali akitegemea kwamba kuna baadhi ya watu fukara, kuna baadhi ya watu masakini, kuna baadhi ya kazi za Allah subhanahu wa ta'ala zitafanyika kupitia wewe. Mbaya zaidi, katika riziki uliopewa wewe ukaona ile ni haki yako peke yako, ukaona katika riziki uliyoipata umeipata kwa akili yako na ujanja wako na elimu yako na maarifa yako, na kwa kuwa wewe ni bontauni, umezaliwa mjini, ni mjanja, umepata kwa ujanja wako, ukadhani hivyo, ukusaidia mayatima, ukusaidia fukara, ukusaidia masakini, ukufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukuimarisha misikiti, wewe umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala katika haki yake aliyokupa. Sasa ikiwa hali ndiyo hivi, ukimdhulumu mwanadamu mwenzio, hali itakwenda kuwa hivi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yatachukuliwa mema yako, atapewa uliyemdhulumu. Vipi ikiwa uliyemdhulumu ni Allah subhanahu wa ta'ala, hali itakuwaje? Kuna baadhi ya wakati tunafilisika kwenye maisha yetu, tunatafuta wachawi, biashara yangu inayumba, kazi haziendi, unatafuta mchawi. Tazama, hujamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala aliyekupa riziki ya mwanzo. Thalab, sahaba wa Mtume Muhammad, alipatwa na huu mtihani, alikuwa rofa. Mtume akamwombea dua akapata mali. Baada ya kupata mali, Thalab akasahau kama alikuwa lofa, Allah kampa mali. Baada ya kupata anaona dhiki kutoa. Nini kilimpata Thalab? Ni kisa maarufu sana. Nini kilimpata Thalab? Kwa kila mmoja ajifanyie critical self evaluation akitoka hapa, Allah kamdhulumu au hajamdhulumu? Kuna mwanadamu mwenzie kamdhulumu au hakumdhulumu? Ili ukiondoka duniani hapa urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa umeridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie innal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.